Mohamed Ali alisema Eto'o amewambia ni nini?
Ni mali.
Mali. Waza namna hiyo mashabiki ambavyo wanakuja sasa kuichukua, alafu mchezaji ashindwe kuperform kwenye hayo matarajio. Ndio shida inaanzia hapo.
Hayo si maneno tu.
Mimi
Ndio maana tunasema hata kwenye hao tunaowazungumza ni wachezaji wazuri, ni kwa sababu tumewaona kwenye ligi tofauti na NBC.
Yeah.
Wakija hapa ndo tutajua. Tumetoka kumzungumza Pacome Zouzoua, amefanya vizuri huko alikokuja na hapa ameprove.
Yeah. Yeah.
Chama alitoka huko alikotoka amekuja hapa ameprove, ila kuna watu wametoka huko ni wazuri wamekuja hapa wameshindwa. Okra amekuja hapa amecheza Simba.
Ambao ni kawaida. Yes.
Evans, mimi nataka ni kuongezee kitu samani. Kwanza inabidi tujipongeze kama nchi kwamba mpira wetu unapiga hatua na sasa hivi tunaweza kugenerate pesa kupitia sajili mpya.
Yeah.
Kitendo cha kumhype mchezaji lazima upongeze hata department za hizi timu, kwa sababu kuna Simba app, kuna Yanga app.
No.
Hizo app zinatakiwa kuingiza pesa ambazo hizo pesa zitaisaidia timu. Mchezaji akija down down, watu hawamuelewi, hakuna mtu atakwenda kwenye ile app, hakuna mtu atakwenda kulipia. Lakini lazima utengeneze mazingira ya promotion, kumpandisha mchezaji ili watu waende wawe na shauku. Juzi Yanga wameposti baada ya siku moja, sijui ilikuwa masaa 24, sijui 12, I'm not so sure. Walikuwa utambulisho wa Balla Conte umetazama na watu milioni 21. Yale ni mapato yanaingia direct. Sasa uwanjani kuja kuperform ni kitu kingine. Mchezaji anaweza kuja akiwa mzuri kweli kweli, lakini mpira wa Tanzania tunaujua una vitu vingi sana kamanda.
Yeah.
Lakini pia kuna wachezaji wanahitaji kuadapti hali ya hewa na nini, wametoka sehemu yenye baridi wanakuja sehemu ya joto, wengine hawaelewi lugha, wanazungumza Kifaransa tu, anahitaji kuadapti, wanahitaji kutengeneza chemistry baina yake na wachezaji wengine, zile pattern. Kwa hiyo anakuwa anahitaji muda. Sasa sisi mpira wetu ulivyo, all the time ni pressure. Mimi nakwambia ukweli, kuna muda Balla Conte ataingia uwanjani mechi yake ya kwanza dakika 15, utaona makala Instagram kwamba huyu mchezaji hamna kitu. Wamepigwa dakika 15 tu utaanza kuziona hapa wamepigwa. Akianza na mguu mbaya. Nataka nikwambie kitu, hakuna mchezaji msimu uliopita aliimbwa kwenye dakika 45 za kwanza kama Budo Mutale kwenye utambulisho na Mavambo.
Na Mavambo. Yeah.
Lakini mwisho wa siku of course walifanya
Hata wewe uliwapa sifa.
Ndio maana mimi
vizuri,
Si ndio hiyo?
nasema
Ndio hiyo ndio hicho anachosema
baadaye ikaja ikatokea nini?
Ambayo ni hali ya kawaida kabisa kwenye
Evans.
Kwa mfano mimi siamini kama Mavambo amefeli Simba.
football.
Na siamini kama Mavambo hakuwa na quality ya kucheza Simba.
Ni kweli. Ni kweli.
Lakini mpira wetu wa Tanzania tunaujua.
ndio maana Hansi
Kamanda Jeff, wewe unajua kuna vitu vingi sana unavijua.
ukiangalia kwenye namna ambavyo ameondoka Dibra, ni mashabiki wangapi wamelalamika?
No.
Hawajaridhishwa na hiyo performance, wakiwaza walichokiona siku ya Simba Day, promotion ilivyokuwa kwa huyo mchezaji na walichokuja kukiona ndicho ambacho kimekuwa kinawapa watu mashaka.
Nini maana ya neno uvumilivu kwa mchezaji?
Yaani huo uvumilivu kwa mchezaji unaweza ukawepo, kwa timu ina huo uvumilivu, na vilabu vyetu tunajua sio vilabu vya project.
Kwa hiyo kumbe tatizo la Debla watu wameshindwa kumvumilia.
Na unajua shida labda Evans ni
Ndio maana nakwambia
No.
chip in kidogo.
No.
Shida zote zinaanzia kwa mashabiki kwa sababu wewe unapokuwa timu unatakiwa ukatae kuwa pressured na mashabiki kwenye jinsi unavyofanya shughuli zako.
No. Kwa maana ya viongozi hao.
Sawa. Kwa mfano wakati unawataja wachezaji ulimtaja Nelson Okwa.
Yeah.
Sawa. To me Nelson Okwa had enough quality ya kucheza Simba kwa sababu wewe huwezi kuwa captain wa klabu bingwa ya Nigeria wakati huo Rivers United alafu ushindwe kucheza mpira wa Tanzania. Sawa. Lakini unapopewa dakika 19 ambazo hizo dakika 19 zimekuwa spread kwenye mechi karibu tano, there's no way unaweza ukaonyesha quality yako.
Inakuwa kama unafanya trial.
Sawa. Yaani wewe mkai leo hii pap Crown Media hapa, wewe ndo unaongoza kipindi hapa pap. Sawa. Tunakupeleka labda Metro FM South Africa ama labda Capital FM Kenya hapo, wewe una ka segment tuka ka dakika 2 na sekunde 45.
Yeah. Yeah.
Sawa. Cha kwanza umetoka kwenye comfort zone yako ambayo unahitaji ujasiri na moyo mkubwa sana kuivumilia hiyo hali ili Hiyo hali uende nao vizuri kwa sababu wewe ni captain wa Rivers United.
Umejibu vizuri sana. Umejibu vizuri.
Sawa?
No.
Kila game inayochezwa, kwa sababu kwa wale ambao hawakumbuki, Nelson Okwa tulimuona over two games akiterrorize Yanga.
Yeah.
Yanga wametolewa na Rivers United wakati ule, sawa? Lakini mchezaji huyo anapokuja hana mechi hata moja ya dakika 90. Sawa, yeye anaingia dakika 85 hapa, siku nyingine anaingia 78, siku nyingine anaingia
Na
Kwa hiyo
Toto Nelson Okwa career yake ya Simba ilidumu kwa dakika 19. There's no way unaweza ukaonyesha quality yako kwenye hayo mazingira.
Kamanda hapo mimi Augustine Okejepha ni mwanangu sana.
Sawa.
Huwa tunapiga sana story. Okejepha nilikuwa nazungumza naye kama wiki 2 hivi nadhani zimepita.
Yeah.
Akanambia ukienda Nigeria pale ukimtaja Nelson Okwa wanakuambia ni bonge moja la mchezaji.
Ni mchezaji mzuri, yani hiyo wala hata
Kule nasikia walikuwa wanamuita mchawi mfupi.
very good player, brother.
Lakini umezungumza mfano mzuri.
Tumemwona hapa alichoifanya Yanga. Umeelewa?
Hizo dakika 5, 10 unazopewa unafanya nini?
No. Yani katika hali ya kawaida nitakutolea mfano mwingine, sawa?
Ndio.
Simba aliwahi kuleta striker hapa Mserbia, Dejan Djordjevic. Good striker.
Mlete mzungu.
Good striker. Yani huwezi ukaniconvince kwamba yule jamaa ni mchezaji mbaya, sawa? Ambacho kilikuwa kinatokea ni kwamba aina yake ya mpira anayocheza yeye, the runs anazotengeneza.
Yeah.
Unajua mshambuliaji, maisha ya mshambuliaji ni kumake runs. Na mpira unavyochezwa, mtu yeyote ambaye amecheza mpira, whether ni amateur au professional, atakwambia kwamba run anayomake mshambuliaji ndio inaelekeza pasi ije vipi.
Yeah. Sahihi.
Sawa? Dejan Djordjevic hapa sisi tumemwona afai, alivyokwenda, alivyorudi Serbia, amekwenda kuwa top scorer kwenye second division ya Serbia. Sawa, ambayo inakuwa regarded kama ligi bora kuliko ligi ya kwetu hapa. Sawa. I can go back many years ago, Yanga aliwahi kuwa na mshambuliaji hapa Brazil anaitwa Jaja. Fantastic striker. Sawa, fantastic striker. Kwa wale wanaokumbuka Jaja alichowafanya Azam kwenye mechi ya Ngao watakubaliana na mimi. Sawa. Lakini baada ya ile mechi ya Ngao ile, kilichokuwa kinatokea, kina Niyonzima alikuwa hampi pasi yule bwana. Sawa. Yaani kuna mechi kama angekuwepo tualimua hapa labda, maana nakumbuka tulikuwa tunaangalia zile game na yeye wakati tuko, umeelewa?
Lakini huyu mfano wa huyu Okwa alienda mpaka Ihefu nako huko ameshindwa kutoboa.
Lakini he was a good player. Yaani unaona kabisa.
Maanake huko unaweza tukasema kwamba ushindani wa namba.
Yaani Mkai, katika hali ya kawaida wewe kama mchezaji, sawa, mazingira unayokutana nayo lazima yatakuathiri.
Naam.
Yule sio mchezaji wa kucheza Ihefu, sawa. Unavyosema hivyo, kwani Chama hakushindwa Berkane? Chama alitoboa Berkane, ni mchezaji mbaya?
Hajatoboa.
Chama akukwama nani Misri? Maana kabla hajaja Tanzania Chama alikwenda Misri, alidumu miezi 6 tu, sawa. Ni mchezaji mbaya yule?
Si ndio maana tunakuja na kauli kwamba amefeli.
Miquissone akukwama both Saudia na Egypt.
Na ndio maana kuna kauli kamanda
Ni mchezaji mbaya?
Naam.
ameizungumza, amesema Tanzania ni sehemu ya tunachukua taya ya pili na ya tatu. Watu ambao wameshindwa kutoboa kwenda mahali pengine, hii ndio inakuwa ni
Yani hata wewe, kuna wachezaji ukimtaja Perfect Chikwende, huyo Duncan Nyoni, wote walikuwa ni wachezaji wazuri, hawakupewa nafasi na hawakutumika vizuri kama ambavyo walikuwa wanatumika kwenye timu zao za zamani.
Tunapozungumzia nafasi kwa mchezaji, tunataka apewe nafasi gani? Kuanza kipindi cha kwanza acheze dakika 90, ama hapa tunamaanisha nini?
Kwa mfano, nitakutolea mfano, sawa? Nitakutolea mfano.
Naam.
Wewe ni mshambuliaji kama ilivyokuwa kwa Michael Sarpong.
Yeah.
Sawa? Huko ulikotoka wewe ulikuwa mechi zote wewe unaanza. Sawa? Yani wewe you are the first name on the team sheet wakati timu inapangwa. Sawa? Kila mtu anakuangalia wewe. Unakuja hapa unaanza kuishi maisha yale ya unacheza dakika 80 labda unatoka. Sawa? Kesho hauanzi, unaingia dakika ya 70. Hii haiwezi kukusaidia kama wewe umetoka sehemu ambako wewe kila mechi ulikuwa unaanza.
Yeah.
Sawa? Katika hali ya kawaida, ndio maana nikakutolea mfano wa mtu kama Nelson Okwa kwamba on paper ukiwa presented huyu mchezaji alicheza dakika 19 tu, unaweza ukamake conclusion zote kwamba huyu mchezaji ni mbaya, lakini tukianza ku break down hizo dakika 19 zilikujaje, unaingia dakika 85 mechi ishaisha, leo umeingia 78.
Ashraf.
Sawa.